E bwana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii eh?
Ya, bwana, nimekiona na anaweza kusema kwamba kwa sasa ndo tunaelekea kabisa kwenye hatua za mwisho mwisho katika kukamilisha kile ambacho Harmonize pamoja na Kajala wameweza kukianzisha.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa hili ambalo jambo limeweza kutokea leo linaweza likakupa picha au taswira kwamba tayari kabisa huenda kile ambacho Harmonize alikuwa anakipigania ameshakirudisha na misamaha huenda ikawa imepokelewa kwa sababu ambaye sasa tunaweza kumuona hapa inadhihirisha kabisa kwamba tayari misamaha imeweza kupokelewa na watu wote wawili.
Mm. Tayari kimeweza Ndio, ndio. Mwanzoni watu wengi walijua kwamba Kajala anampenda sana Harmonize na tunafahamu kupitia penzi lao the way ambavyo lilikuwa, the way ambavyo walikuwa wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana, lakini this time around mtu mzima Paula ambaye alikuwa anatajwa kwamba ndiye mtu ambaye ameweza kuziba riziki hiyo au ambaye ameweza kumzuia mama yake kwa namna moja ama nyingine asiweze kurudi kirahisi kwa Harmonize.
Ndio.
This time around tunaona ni kama ametia tiki, kwa sababu kwa hichi ambacho amekifanya kupitia Snapchat kinazidi kuwaletea watu wengi matumaini.
Na kupitia kwenye ukurasa wake wa Snapchat Paula ameweza kuposti iko kipande cha video na kipande chenyewe kinamuonesha akiwa anaimba wimbo wa Harmonize au anaufuatilia wimbo wa Harmonize.
Ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo imeweza kuleta maswali mengi hususan kwa mashabiki za Harmonize.
ndio, ndio,
Huku ukijaribu kupita kwenye comment section ya Paula utaweza kugundua jinsi gani ambavyo watu kwanza wamelipokea vizuri hilo, kwa sababu kama tunavyofahamu siku za nyuma hapa zilizopita tuliweza
ndio, ndio. Mm. Paula ni kama alikuwa ameweza kuziba milango eh?
kuona Paula kama ni mtu ambaye amechukua direction ya kuwachukia watu wote wawili, nikimaanisha Harmonize pamoja na Kajala.
Ndio, kwa maana ya Harmonize pamoja na Kajala. Ndio,
Lakini this time tumeweza kumuona amerekodi mwenyewe na kuruka live akiwa anaimba wimbo wa Harmonize.
ndio,
Kwa hiyo hii ukipita kwenye comment section zake utaona jinsi gani ambavyo watu wameweza kuchangia maoni yao mbalimbali, lakini wameweza kuvutiwa na kitendo ambacho wameweza kukifanya Paula.
kukifanya. Ndio, ndio, hichi ni kitu kikubwa na watu wengi wameweza kumpongeza Paula kutokana kwamba nimeona moja kati ya comment ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa Instagram, wamesema Paula alikuwa anakosea sana, kwa sababu mzazi siku zote wanasema akosei, na yale ni maamuzi ya mzazi, na Kajala kwa sababu alikuwa ameshaamua kurudisha tunaweza tukasema majeshi yake kwa Harmonize.
Yeah, ndio.
Paula hakutakiwa kumpinga mzazi au kumchukia kwa namna moja ama nyingine au kumfungia milango kama ambavyo ameweza kumfungia. Pengine hii inaashiria kwamba penzi la Paula pamoja na Rayvanny alipo tena, kutokana kwamba tunajua Harmonize ni hasimu wa Rayvanny. Kwa hiyo labda alikuwa anapata ugumu kwamba endapo hizi familia zikiungana, labda na mimi niko na Rayvanny itaweza kuleta ugumu.
Kabisa. Na kama tunakumbuka siku kadhaa nyuma zilizopita, tuliweza kuona drama nyingi sana zikitokea hususan kwenye mtandao wa Instagram, ambapo tuliweza kuona familia nzima, nikimaanisha Kajala pamoja na mwanae, waliweza kumblock lakini pia kumunfollow Rayvanny.
Ndio, ndio. Rayvanny, eh?
Hicho kitendo kilitafsiriwa kwamba ni tayari kabisa Harmonize pamoja na Kajala wameweza kurudiana.
Ndio,
Kwa hiyo mtu mzima Harmonize unaweza kukuta anaendesha zile akaunti zote mbili, nikiwa na maana akaunti ya Kajala na Paula.
ndio, ndio,
Ndio maana akaamua kumblock na kumunfollow kabisa Rayvanny.
ndio, ndio.
Sasa kwa Paula kuhusiana na hii issue ni kwamba huenda naye aliona kwamba kuna ugumu fulani ambao atakuja kuleta, maana tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Rayvanny ni mahasimu wawili ambao hawawezi kukaa sehemu moja kwa sasa.
Ya, wapikiki chungu kimoja tunasema hivi.
Kwa hiyo alichokifanya Paula pia ni kufuata kile mama ambacho alikuwa amefanya, kumunfollow lakini pia kuachana naye kabisa.
Ndio, ndio. Na kumuondoa kwenye maisha yake.
Lakini pia tukumbuke kwamba kuna tetesi ambazo zinasema kwamba Rayvanny ameweza kurudiana na baby mama yake wa zamani.
Faima huyo. Mm.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho pia kimeweza kumuia ugumu Paula na kuweza kuamua kuchukua maamuzi hayo ambayo ameweza kuyafanya.
Bana, sasa nimekutana pia, speaking of Rayvanny, kabla tuweze kuondoka kwa Rayvanny, ni kwamba ile nyumba ambayo amedai kwamba ameijenga na kuichoma, wanadai kwamba ni nyumba ambayo alitumia maboksi pamoja na mbao kuijenga, sio kama ambavyo yeye amedai kwamba ni nyumba ambayo ameweza kugharamikia pesa ndefu. Umekutana nayo hiyo story?
Ya, nimekutana nayo na mwanzoni kwa maelezo yake alisema ilimchukua takriban miezi 4 kuweza kujenga hiyo nyumba na thamani yake ameweza kuiweka wazi kwamba ni nyumba ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 15, na anasema ilikuwa ni ndoto yake kubwa kuja kufanya kitu cha namna ile.
Ndio, kujenga nyumba. Mm. Ndio, ndio,
Na pia ukijaribu kusikiliza anasema hakuna nyimbo yoyote ambayo Tanzania imewahi kutengewa budget kubwa ya video kama hii ambayo ameweza kuifanya yeye.
Ndio.
Hususan kwenye lile swala la kuweza kujenga nyumba na kuweza kuichoma.
Na kuichoma.
Yeah. Hicho ni kitu kingine ambacho kimeweza kustua mashabiki wengi, wakawa na maoni tofauti tofauti, mpaka ikaja ikagundulika kwamba nyumba ambayo iliweza kujengwa ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa inahusisha na mbao na maboksi, kitu ambacho kimeweza kushangaza zaidi watu na kusema kwamba how comes inakuja kwenye milioni 15, na watu wakachukulia kwamba huenda ni kiki na anatafuta video yake iweze kufuatiliwa zaidi.
Ndio. Na mabox kama ambavyo. Ndio. Iweze kutrend, aweze ku create attention kutokana na kwamba kila mtu atakuwa anahitaji kwenda kutazama ile video na aweze kuona the way ambavyo nyumba labda ya milioni 15 imeweza kuchomwa, kitu ambacho pengine nahisi kinaweza kikamtengenezea pia maadui au watu wasiweze kukipenda kutokana kwamba unaangalia watu this time around wanaishi kwenye mabanda, watu wanaishi kwenye nyumba za kupanga, alafu unajenga nyumba ya takriban milioni 15 alafu unaichoma just for video.
Yeah.
Pengine watu wanaweza wakamchukulia kama ni mmoja kati ya watu ambao wana roho mbaya, kwani asimgawie mtu ambaye maybe ni ndugu yake aweze kuishi kwenye hiyo nyumba na akatafuta idea nyingine ya kufanana na ile, lakini isiweze kukosti pesa yote ile, kama kweli alikuwa anataka kufikisha uhalisia. Mimi nahisi hivyo kutokana kwamba wabongo pia wamekuwa wanaumia kutokana na vitu vya thamani ambavyo wamekuwa wanafanya mastaa kwa kutumia japo ni pesa zao, lakini pengine wanaona kwamba wangeweza kuvigawa hata kwa ndugu zao au kuwapa watu wasiojiweza na maisha yakaweza kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo this time around tutegemee ule ukaribu wa PAULA pamoja na HARMONIZE kama ambavyo ilikuwa awali.
Yeah, tutegemee kitu kama hicho, lakini kwa sasa sidhani kama inaweza ikajionyesha ndani ya muda mfupi kiasi hicho, kwa sababu tunafahamu kile ambacho PAULA aliweza kupitia na kuahidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itamchukua wakati au itakuwa ngumu sana kwake kuweza kurudi taratibu, kuweza kurudi haraka kama ambavyo mama yake ameweza kufanya.
Ndio, ndio. Yeah.
Kwake itachukua time, lakini at the end lazima atarudi tu, kwa sababu tunajua pia anakabiliwa na masomo ambayo kimsingi sasa tunaenda kumuona kama HARMONIZE ndo mzazi, na tumeshaona HARMONIZE ameanza kuonesha kama kutaka kujali watu wote kwenye familia ile, nikiwa na maana ya Kajala pamoja na PAULA.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ameweza kuchora pia tattoo kwenye mguu wake ikiwa ni picha ambayo inamuonesha Kajala akiwa na PAULA. Kwa hiyo vitendo kama hivi ambavyo HARMONIZE ameweza kuvifanya vinaashiria kabisa kwamba huenda HARMONIZE amejutia, lakini pia ameshajirekebisha na kuahidi kwamba atafanya kile ambacho ataweza kwa ajili ya kuitunza familia, na sasa anaichukulia kama familia kwa
Amejutia yale makosa. Ndio. Na pengine hataweza kurudia kosa, na pengine hataweza kurudia kosa kama ambalo alikuwa amelifanya hapo awali.
yeah, amelifanya yeah.
Tunajua kila mtu anafahamu kutokana kwamba ni moja kati ya makosa ambayo yaliweza kwenda public, akiwa anamuonesha maungio yake, kwa maana ya zima taa washa taa na vitu fulani kama hizo, na ikadaiwa kwamba alimhitaji pia kimapenzi na vitu fulani kama hivyo, ndio vitu ambavyo vilisababisha mpaka mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja aweze kujiondoa kwenye maisha ya HARMONIZE. Bana, tunategemea kwamba kutakuwepo kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo tutakusogeza navyo mtazamaji wetu, lakini mwishoni mwa video yetu naomba usisahau kutokea maoni yako comment section, kumbuka kulike, share na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. We got no more. Kama kutuwekea maoni yako comment section utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
Tuna sign out.